And with that being said, as always, I'm watching from afar, and I'm rooting for you.
So I'm rooting for you. Oh, I'm watching for. I'm watching you. I'm rooting for you, and I'm watching you from afar. I'm watching you from afar, and I'm rooting for you. Hey yo, what's popping watongo wa nguvu. It's been a while, najua si post sana vitu hapa YouTube in my YouTube channel, sipo active kabisa. Na post mara moja kwa wiki, mara mbili kwa baada ya wiki mbili napotea. So lately nilikuwa na mipango mingi, I had my goals, my personal goals ku grow my account. Na nilianza challenge ya ile dola 10 account and nikafail kwa sababu ya akili zitulii vizuri, akili haitulii vizuri, I don't focus well, so I ended up losing the account. Nikajaribu tena dola 5 nikaichoma tena. I think kwa sababu ya purukushani nyingi niko field, yani I didn't expect this, it was yani zimekuja tu unexpectedly. Nilikuwa najua kwamba msimu wa field nitakuwa nyumbani and nitakuwa na a lot of time ku reflect, ku trade, ku learn more, ku give more of my time in trading, more of my efforts, and it turned out to be that it's opposite. Unaweza ukawa na mipango yako na maisha na mipango mingine, but all in all you have to focus and make sure that your dreams come to reality. So recently hapa nimechanganyikiwa kabisa kwa sababu nilikuwa pia na mpango wa hii field, kwa sababu nilikuwa na mpango wa kufanyia field nyumbani na sasa hivi nafanyia field chuo. Kama unanifuatilia in my Instagram au my TikTok utakuwa unaona stories daily. Pale Instagram natumia Kasy Dollar, TikTok pia natumia Kasy Dollar, jina ni hilo hilo, sijabadilisha kokote. Utakuwa unajua kwamba I spend all of my time in field kuanzia asubuhi mpaka mida ya mchana, and so yeah, so kama bado doing follow my accounts, you should go and follow it now, kwa sababu kule inakuwa ni easy to update my daily status, my daily goals. So yeah, so pia kama unataka kunicheck in my WhatsApp, you can look at my number on the bio. So nilichokuwa nataka niseme ni kwamba mipango niliyokuwa naipanga, I see all of them crashing down, all of them failing, but for this time, for now, cause I don't quit until my last breath. Yani hiyo ndo nature yangu. I usually don't, if I really want something, kama kitu kweli ninakitaka, I don't quit. I will make sure I do many, not everything, but I'll do all the means nihakikishe kwamba nafanikiwa hicho kitu. So recently nimekuwa tu na mambo mengi, field inahitaji nisome pia, kwa sababu field ya kwanza ilikuwa inahitaji kusoma, ni wewe kwenda kufanya kazi kurudi. Sasa hivi ni kama course ya miezi mitatu hivi, course ambayo unapata na cheti. Kwa nimeona hiki cheti ni kizuri, kinaweza kikanisaidia mambo mengi hapo baadaye. Though I don't repent on education, I rely on education, it's funny, sijui why. So what am I doing? Am I wasting my time studying? I don't know, but nimeona tu ni kama offer, kwa sababu hii ni field, ni kama offer. Sisi wa field tunaofanya field tunalipia hela ndogo kama laki na mbili, and full course yenyewe kabisa ile ambao wanafanya wengine ambao sio wa field wanalipia kama milioni hivi. So I feel like it's just a offer, so nimeamua nichangamkie offer. See guys, hiyo ni moja kati ya njia ya ku brand vitu vyako watu waje, ni how to create offers kama hizo. See, it also attracted me. So kingine pia ambacho kinanichanganya sana kichwani guys, in reality nimezingua. Matokeo yametoka hapa nilipo, nimechanganyikiwa, nimezingua. I got one sub ya hesabu and nimezingua sana. I may look crazy, I may look, saying this on camera, but personally mimi I don't feel shy hivyo kwamba I need to hide anything. I don't need to hide anything. I know myself kwamba I'm a smart guy. So video ilikatika kwa sababu ya storage ilijaa, so nimefuta baadhi ya vitu, but anyways, I didn't, nilikuwa nasema kwamba I know that I'm a smart guy and ningeamua vizuri ningeweza kufanya vizuri masomo yangu yote, definitely kupata matokeo mazuri zaidi, GPA nzuri zaidi. GPA yangu yenyewe hairidhishi, it's not promising. So kama nilivyosema, I don't rely on school. I have my own goals, I have my own dreams which they Don't even rely on school. I may sound insane, but maybe tutaona matokeo baada ya miaka 5. Maybe it will work out, maybe it won't, but I trust in my dreams, I trust in my instincts, I trust in my ideas. So ndo hivyo, nimezingua kidogo kwenye matokeo, nimepata hiyo supplementary, na hiyo supplementary it requires me to start reading again, nianze kusoma tena. Pia kuna field, pia nisome na mambo ya field, kwa sababu field ni kama course kama nilivyosema. Kwa ni focus na kusoma course ya field, ni focus pia na kusoma masomo yangu ambayo naenda kufanya supplementary exams. Man, it's just crazy. Pia hata wazazi sijaambia kama matokeo yametoka. That's crazy enough. So currently going on a, sijui niseme anxiety, sijui niseme depression, kwa sababu I'm unmotivated and I don't know what to do. I'm just numbed, man. So kama uko na idea what should I do for this time, please tell me in the comments. Just tell me in the comments that what are your thoughts on this? What should I do? Should I? So tell me your comments, guys. So I'll make sure that nikimaliza, soon after nimemaliza mitihani yangu ya supplementary, pia bado kumbuka kuna field ya kusoma tena, kufocus. But all in all, I'm not here to make excuses. I'm here to just inform you guys, msione nipo kimya, kwa sababu I'll do my best to make sure I balance all the things, my exams, my trading career. Sababu trading to me now is a career and I'm working daily making sure that my strategy inakuwa improved day after day, inakuwa better strategy ambayo itanipa matokeo, kwa sababu first time nilikuwa na do a scalping strategy. Naturally I'm a scalper, I think, kwa sababu nimetry a lot of models of trading, but nimeona scalping kwangu mimi inanifit zaidi ya to my personality, kwa sababu I can say I'm patient, but don't know what happened in trading. I just can't. I think my time pia, my time inanizuia ku trade siku nzima kukaa kwenye chart. So mostly na deal na 1 hour, 15 minutes, 5 minutes. So you can say I'm a day trader. Sometimes I'm a day trader, sometimes I'm a scalper. But scalping nimeona hainipi sana matokeo kama kuwa day trader kuanzia tu in a 1 hour time frame, 15 minutes time frame, confirmations on a 3 minutes or 1 minute or 5 minutes. So that's how I take my trades, 1 hour or 4 hours, or most sana nikienda a big time frame ni daily, kupata my overall direction of the market. Pia baada ya hapo naenda zangu kwenye 1 hour, natafuta more market structures na kwenye ma confirmations natoa kwenye 5 minutes, 3 minutes au 1 minute. Hizo 30 15 minutes inakuwa ni kwa ajili ya refinement, mostly refinement kwenye hizo bigger time frames za daily. So guys, things have been crazy lately. I'm currently making sure that I'm trying my best to balance both. Parents won't be happy definitely wakiona matokeo yangu, and I promised to get a bigger GPA last time and I feel like I disappointed them, but sijaonyesha bado. Taonyesha probably after my exams, wasipogundua, wasiponiuliza. Baada ya mitihani, supplementary exams, matokeo yakishatoka, maybe nitawaonyesha. And that's basically it. So guys, kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel yangu, please subscribe. I'm just a young guy with a big dream of becoming financially free and help others to achieve their dreams too, and living a good life, living a freedom life where I will depend mtu akulipe mwisho wa mwezi au I will depend mtu kwamba ndo umnyenyekee, yani ufuate sheria anazosema wewe. Man, this life is all about freedom. God created us to be free, to kusweat ndio kutafuta kwa jasho, lakini sio kwa kumtegemea mtu mwingine. You have to create your own empires, you have to create your own kingdoms, kwamba hata ukienda kuchoma kwa jasho, you know that this is the true sweat. So that's all I wanted to say for today, and most importantly, let's not forget God. God is our everything.
God is good, God is great, God answers. Just don't forget to pray. Fun fact that prayer is also a meditation, is a kind of meditation. According to me, I think if you pray, it's like meditating. Unaweza ukawa don't meditate, lakini someone who is meditating and someone who is praying, I think they are definitely the same 100% kwa sababu they all have same results. So see you guys on the next video. Subscribe to your boy. I am Kasy Dollar. My role model is Iman Ganji. So I'm rooting for you.
And with that being said, as always, I'm watching from afar and I'm rooting for you.
Oh, I'm watching for. I'm watching you. I'm rooting for you, and I'm watching you from afar. I'm watching you from afar, and I'm rooting for you. I'm watching you from afar, and I'm rooting for you. Peace. One thing is also funny ni kwamba unaweza ukaniona hapa like sina stress, sina nini, it's all because of priorities, man. Mi nishajiwekea kwamba whatever happens happens. I have no control of external factors. As long as I have control of my internal factors, najua what I planned, how to go on them, jinsi ya kuvi approach, my strategies, everything. Vikisha fail according to external factors, can't blame myself, I can't blame the environment. I just have to adapt and figure out the new strategy to do the thing. So I don't just can just sit down and cry that my examination results are bad or my trading is not good. Man, shavuka huko, tushavuka huko. Ukishaona una shida, una matatizo, una vitu haviendi sawa, you have to sit down and analyze where you went wrong, where you have to improve, wapi umekosea, wapi inabidi uimprove zaidi. So that's all I learned until this age, until now. You can get a problem and start complaining, blaming others, au just yani kuwa hivyo, yani ku complain, to blame others for other. Sawa, inaweza ikawa ni sio out of your control, but you have to take it in and say it's all my fault and work on it, and I promise you, you will see bigger things happening in your life. So I wish all your blessings in your life, because mimi ni kama disminder mmoja hivi, disminder fulani. Kama na my plans, whatever happens, I don't mind, I don't really mind. So yeah, I'm just like that kind of person kwamba what I have in my mind, if it doesn't go the way I planned, hapo ndo nitamind. Ila kama niliforcewa tu kitu kama kusoma, if it didn't go to my plan, I won't even mind. So sisemi kwamba education ni mbaya. I think education ina very big role in our lives. Education personally imenifundisha me some social skills, a lot of skills. I met a lot of great friends at school. So school is a good thing and I recommend to everyone, everyone must go to school. But mimi kwa level nilofikia nimeona tu it's time to focus on other things, other goals of mine and becoming better. Definitely I think shule ya muhimu sana inaishia form 4. Baada ya pale now you can call that person educated. Huku kwingine ni just more advanced levels. Kwa vile vya huku nyuma tuna vya advanced. So I feel like the form 4 is enough. I'm not your educational consultant or any kind of consultant. According to my philosophy, according to me, if you are a form 4 graduate, I can see na umepasi vizuri kama mimi, division 1 yangu iko pale, it's just great. I can count you as a good smart guy. Au hata division 2, 3 kwa mbali hivi kidogo, 4. Maybe education isn't just for you, man. It's not for you though. So yeah. So kama mnavyoniona nimerudi kwenye hostel zetu tunazokaa hapa. Ipo karibu na chuo tu hapo. Chuo ni kama hatua so near, ni so near. Yani nikikaa hapa hostel naona chuo kile pale. So yeah, so nimeamua tu nije nikae hostel japo tunakaa chache and mazingira yenyewe ndo kama haya. Ila we are all grateful, we are all grateful kwamba at least I have a place to stay. No, someone may not have a place to even live.
So I'm so grateful. Thank you, God. Thank you, my guardians, my parents, for supporting me in a kind of way that it's good, it's good. Thank you, God.